Wanadamu. Yaani ukaolewa juzi na ndoa miezi 3 tulia ananishauri mie. Oh, shoga yangu ukitaka kuolewa tulia.
Bibi, kaa kwa password, kaa kwa unlock, kaa kwa kutulia usije ukaanguka. Ina maana wewe kupata hiyo ndoa ndo unajiona wewe kama wewe ndo mwanamke peke yako uliokuwa duniani. Acha roho ya UTI, shepo kama mashine ya kukobolea unga.
Yaani hao mahusiano ya kudumu basi miezi 6 tu tusemi nakwambia. Unatutuka sisi ambao hatuna mabwana wa maana, sisi labda wazinzi sana. Kitu gani? Damu yangu bora hao nasema kabisa wameolewa ndoa ya maana kabisa. Kuna hivi visichana ambavyo vimebarikiwa kupata mahusiano ya kudumu basi miezi 6 tu wanaanza kujishaua. Oh, wewe mzinifu sana. Kwa sisi wazinifu.
Kwanza kwa mwanaume gani? Mwanaume mweupe kama supu ya mnazi. Wanaume na kuaminika. Wanaume sio wa kuaminika. Wewe keke kifua juu juu kama dishi ya kuwekea vyombo. Wanaume hawaaminiki bibi we.
Wewe na kitu gani? Mimi naongea hapo unaendelea unanichambisha kama semeza haja.
Kelele na nyokoli yako nyokolinyo. Niache niwape ya rohoni. Niache niwape ya rohoni. Niache niwape ya rohoni.
Wapi? Wapi?
Nisikilize bibi wewe. Kupata bwana kukuoa, kupata bwana kukuita sijui tuishi pamoja, sio kuja na wewe ndo umemaliza dunia nzima. Hapana, riziki kwa mafungu bibi wewe. Uso umekutachuka kama usiku wa single. Abeda shu.
Morodo ilide.
Shanto mabuti mama.
Alelaya.